Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka, msikilizaji, wa kwenda kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi, ikiwa ni pamoja na Poland nusura ianzishe mgogoro tangu vita vya pili vya dunia, waziri mkuu asema. Israeli yashambulia mji mkuu wa Yemen, vyombo vya habari vya Houthi vimetangaza. Urusi inasema hakuna maeneo ya Poland yaliyolengwa kushambuliwa. Qatar inasema ina haki ya kujibu shambulio la Israel. Ndege 24 za Urusi zisizo na rubani ziliingia Poland, Zelensky asema. Na Poland inakaribia mzozo tangu vita vya dunia vya pili, waziri mkuu adai. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Israeli imefanya takribani mashambulio 6 za anga kwenye mji mkuu wa Yemen, Sanaa, vyasema vyombo vya habari vyenye kuhusishwa na Houthi. Kundi la waasi linaloungwa mkono na Iran limethibitisha sehemu kubwa ya kaskazini magharibi mwa Yemen tangu mwaka 2014. Tangu kuanza kwa vita vya Israeli dhidi ya Hamas huko Gaza mwezi Oktoba mwaka 2023, Wahouthi wamekuwa wakirusha makombora mara kwa mara dhidi ya Israel na kushambulia meli ya kibiashara katika bahari ya Shamu na Ghuba ya Eden, wakisema wanafanya kazi kwa mshikamano na Wapalestina huko Gaza. Israel na Marekani wapo awali wamefanya mashambulio ya anga kujibu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema haikupanga shambulio maeneo yoyote nchini Poland baada ya Warsaw kusema ndege 19 zisizo rubani za Urusi ziliingia kwenye anga yake wakati wa mashambulio ya usiku magharibi mwa Ukraine. Katika taarifa ya kila siku kuhusu vita vya Ukraine imesema hakuna maeneo ya Poland yaliyopangwa kulengwa. Qatar imezungumza na timu yake ya kisheria juu ya namna ya kuwajibisha waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa kuhusika na uvunjaji wa sheria za kimataifa. Hapo jana katika mkutano wa waandishi wa habari, waziri mkuu wa Qatar ameelezea shambulio hilo kama kitendo cha kigaidi cha serikali kilichofanywa chini ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kremlin imetoa maoni yake ya kwanza kuhusu Poland ikisema haitatoa maoni. Katika taarifa nyingine kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, kiongozi huyu anasema kuvuka kwa mpaka wa kuingia Poland kwa ndege isiyo ya rubani ya Urusi kulitokea saa za saa 6:50 kwa saa za huko, sawia na saa 5:50 BST.
anapoandika kwenye mtandao wake wa X kwamba angalau ndege zisizo za rubani mbili za Urusi ambazo ziliingia katika eneo la Poland wakati wa usiku zilitumia anga ya Belarus. Ndege zisizo za rubani zilionekana zilikuwa zikikaribia kushambulia Poland na vile vile Ukraine. Anasema data inayopatikana inaonyesha kuwa kulikuwa na angalau dazeni mbili za ndege zisizo za rubani za Urusi ambazo zingeweza kuingia kwenye anga ya Poland. Ukraine inafanya kazi katika kuthibitisha hili, anaongeza. Poland inakaribia mzozo tangu wa vita vya pili vya dunia. Waziri Mkuu Donald Tusk anasema Poland iko karibu zaidi kuanzisha mzozo kuliko wakati wowote tangu vita vya pili vya dunia. Mamlaka nchini Poland imepata ndege 7 zisizo za rubani na mabaki ya kitu kilichojulikana katika maeneo kote nchini kufuatia uvamizi wa anga ya Poland usiku kucha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani anasema Karolina Galeka anafahamisha mkutano wa waandishi wa habari kwamba ndege 5 zisizo za rubani na mabaki ya kitu kinachojulikana zilipatikana katika maeneo tofauti katika jimbo la Lublin, mashariki mwa Poland ambayo inapakana na Belarus na Ukraine. Anasema ndege zake mbili zisizo za rubani zilidunguliwa katikati mwa kaskazini mwa Poland, mbali zaidi na mipaka. Jeshi la Nepal limeshika doria katika mitaa ya mji mkuu Kathmandu baada ya taifa hilo kukabiliwa na machafuko mabaya zaidi kuwahi kutokea kwa miongo kadhaa. Maandamano ya kupinga ufisadi na upendeleo serikalini yaligeuka na kuwa vurugu siku ya Jumanne. Waziri mkuu alijiuzulu huku nyumba za wanasiasa zikiharibiwa, majengo ya serikali yakichomwa moto na bunge likivamiwa na kuchomwa moto. Lakini makundi ya vijana wa Gen Z yanaongoza maandamano hayo yamejitenga na uharibifu huo, yakisema maandamano hayo yalitekwa nyara na watu waliohisi wamepata fursa ya kufanya uharibifu. Leo mitaa ya Kathmandu inaonekana kuwa tulivu, lakini moshi bado unafuka kutoka kwenye majengo yaliyochomwa moto, huku magari yaliyoungua yakitapakaa barabarani. Amri ya kutotoka nje imetangazwa kote nchini humo hadi Alhamisi asubuhi, jeshi limesema, likionya kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi ya mtu yeyote atakayejihusisha na ghasia hizo zilizosababisha uharibifu mkubwa. Watu 27 wamekamatwa kwa kujihusisha na vurugu na uporaji. Silaha 31 pia zilichukuliwa kutoka mikononi mwa raia. Taarifa hiyo imeongeza. Jeshi limejaribu kudhibiti hali tete baada ya waziri mkuu KP Sharma Oli kujiuzulu na kuacha ombwe la uongozi. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunaingia kwenye awamu ya pili ya matangazo yetu ambapo ni ripoti za waandishi wa habari na tunashirikiana na shirika la DW lililopo jijini Bonn. Moja kwa moja tunaenda kwenye sehemu ya ripoti za waandishi wa habari kote kote, ambapo kwenye taarifa zetu za Afrika leo jioni, awamu hii basi ni awamu ya pili, tunashirikiana na shirika la DW, ambapo vile vile matangazo haya unayapokea mbashara kuja moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ametangaza kwamba ataomba uweko kwamba kuomba vikwazo vya kusitisha sehemu ya makubaliano ya kibiashara na Israel.
Hatua hiyo ni kutokana na vita vinavyoendelea Gaza. Ukosoaji wa kimataifa dhidi ya operesheni za Israel unazidi kushamiri ukizidishwa na shambulio lake dhidi ya Qatar ambalo Israel inasema liliwalenga viongozi wa Hamas. Idi Sisanga na taarifa hiyo kwa kina.
Hatua za kibiashara. Von der Leyen amesema pia kuwa tume hiyo itaanzisha kundi la wafadhili kwa ajili ya Palestina mwezi ujao, ambalo sehemu ya kazi yake itahusiana na ujenzi mpya wa Gaza. Alisema matukio yanayoendelea Gaza na mateso ya watoto na familia yameitikisa dhamiri ya dunia, huku akiutaka Umoja wa Ulaya kuchukua hatua za ziada kufikisha mwisho mateso hayo.
People killed while begging for food.
Watu wanauawa wakiwa wanaomba chakula, akina mama wakiwa wamebeba watoto waliokufa mikononi mwao. Picha hizi ni za maafa makubwa kabisa. Kwa hiyo nataka kuanza na ujumbe ulio wazi kabisa. Njaa inayosababishwa na binadamu haiwezi kamwe kutumika kama silaha ya kivita. Kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya binadamu, hili lazima likome.
This must stop.
Waziri wa mambo ya nje wa Israeli Gideon Saar amejibu tangazo la Umoja wa Ulaya kwa ukali, akisema hatua za von der Leyen ni ujumbe mbaya unaoitia nguvu Hamas na mhimili wa misimamo mikali Mashariki ya Kati. Wakati huo huo, shambulio la anga la Israeli lililolenga viongozi wa Hamas mjini Doha, Qatar, limeendelea kuibua taharuki kubwa katika kanda na kote ulimwenguni. Qatar imelielezea shambulio hilo kuwa ugaidi wa kiserikali na kusisitiza kuwa Israeli imekiuka mamlaka yake ya kitaifa. Serikali ya Marekani imesema iliionya Qatar mapema, lakini Doha inasema ilipokea taarifa dakika 10 baada ya mashambulizi kuanza. Israeli imeendelea kutetea hatua yake ikisema haikuilenga Qatar bali viongozi wa Hamas ambao inawashutumu kwa kupanga mashambulizi dhidi yake. Hata hivyo, jumuiya ya kimataifa imekosoa vikali hatua hiyo na wachambuzi wanasema inatishia sio tu kuvuruga mchakato wa kutafuta makubaliano ya kusitisha vita Gaza, bali pia kuathiri makubaliano ya Abraham yaliyopiganiwa sana na Rais Donald Trump kusawazisha uhusiano kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu. Katika ukanda wa Gaza, hali ya kibinadamu inazidi kuwa mbaya. Wizara ya Afya imeripoti kuwa watu 41 wameuawa katika muda wa saa 24 zilizopita kutokana na mashambulizi ya Israeli, huku wengine 184 wakijeruhiwa. Aidha, watu watano wakiwemo watoto wamekufa kutokana na njaa na kufanya jumla ya vifo vinavyotokana na njaa kufikia 404 tangu kuanza kwa vita. Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ametembelea Doha kuonyesha mshikamano na viongozi wa Jordan na Saudi Arabia wanatarajiwa kufika hivi karibuni. Wakati huo huo, kundi la wanaharakati wa Global Sumud Flotilla limesema mashua zake mbili zimekumbwa na mashambulizi ya drone katika maji ya Tunisia, likihusisha Israeli na tukio hilo. Ingawa hakuna aliyejeruhiwa, kundi hilo limeapa kuendelea na safari yake ya kufikisha msaada Gaza.
Asante sana Idi Sisanga na taarifa hiyo kutokea maeneo ya Mashariki ya Kati, malumbano kati ya Israel na Hamas ambapo wanaoumia ni watoto na wanawake, ambapo sio swala linalofurahisha. Katika ukanda wa Gaza, watu wapatao 41 wameripotiwa kuuawa katika mashambulio wakati wakitafuta msaada wa chakula. Nazidi kusonga mbele kwenye Afrika Leo Jioni, ambapo tuna ungana na Babu Abdalla kwenye taarifa nyingine.
La Poland pamoja na washirika wake wakifanikiwa kudungua droni tatu. Ingawa hakuna mtu aliyejeruhiwa, vyombo vya habari vya ndani vilionyesha picha za nyumba iliyoharibiwa katika kijiji cha Wiriki mashariki mwa Poland kufuatia athari ya droni. Tusk amesema ameanzisha matumizi ya kifungu cha 4 cha jumuiya ya NATO kinachoruhusu mwanachama yeyote kuomba mashauriano ya dharura iwapo anaona usalama wake, uhuru wa kisiasa au mipaka yake ya kieneo iko hatarini. Na hii ni mara ya 8 katika historia hatua hiyo kuchukuliwa. Tukio hilo lilitokea wakati Urusi ikiendeleza mashambulizi makubwa nchini Ukraine, ikiwemo katika jiji la Lviv lililoko karibu na mpaka wa Poland. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameutaja uvamizi wa anga ya Poland kama mfano hatari kwa Ulaya na kwamba haikuwa ajali, akitoa wito kwa washirika wa Magharibi kuchukua hatua kali.
Baraza la Jumuiya ya Kujihami ya NATO, ambalo ndio chombo kikuu cha maamuzi ya kisiasa ndani ya muungano huo, lilibadilisha muundo wa kikao chake cha kila wiki siku ya Jumatano na kukifanya kikao hicho kufanyika chini ya kifungu cha 4 cha mkataba wa NATO. Msingi mkuu wa muungano huo wa kijeshi ni kwamba shambulio dhidi ya mwanachama yeyote linachukuliwa kama shambulio dhidi ya wote. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisifu kile alichokiita mwitikio wa mafanikio makubwa wa muungano huo.
As I said, a full assessment is ongoing.
Kama nilivyosema, bado tunaendelea kufanya tathmini, lakini bila shaka, iwe ni kwa makusudi au la, kitendo hiki ni cha uzembe na pia ni cha hatari sana. Kwa Putin, ujumbe wangu ni wazi: sitisha vita dhidi ya Ukraine, sitisha vita vinavyozidi kuongezeka ambavyo vinaelekezwa kwa raia wasio na hatia na miundombinu ya kiraia. Acha kuingia kwenye anga ya washirika wa NATO. Fahamu tuko tayari, tuko macho na tutalinda kila eneo la nchi za NATO.
And that we will defend every inch of NATO territory.
Hata hivyo, wizara ya ulinzi ya Urusi imekanusha kuilenga Poland kwa kusema hakukuwa na nia ya kulenga maeneo yake na iko tayari kuzungumza na Warsaw.
Na
Ndiyo swala ambalo nazidi kulifuatilia kwa kina, tuone kwamba ni yapi ambayo yatajitokeza katika hatua hiyo, ambapo waziri mkuu mpya wa Ufaransa Sebastien Lecornu amechukua rasmi wadhifa huo leo. Waandamanaji wameingia mitaani kudhihirisha kwamba wanapinga hatua za Rais Emmanuel Macron. Maandamano hayo yamesababisha makabiliano ya polisi ambapo mamia ya watu wamekamatwa. Bakari Ubena na taarifa hiyo kwa kina.
Anayeondoka Francois Bayrou ambaye serikali yake iliangushwa baada ya kushindwa kura ya imani bungeni. Lecornu mwenye umri wa miaka 39 ambaye alikuwa waziri wa ulinzi na mwanasiasa mtiifu kwa Macron amechukua usukani wakati maandamano yakiongozwa na kikundi cha mrengo wa kushoto yakishuhudiwa sehemu mbalimbali huko Ufaransa chini ya kauli mbiu ya kuzuia kila kitu. Maandamano hayo yameshuhudiwa katika miji mbalimbali ikiwa ni pamoja na mji mkuu Paris, Lyon, Bordeaux, Marseille na kwingineko. Takriban maafisa wa polisi 80,000 wamesambazwa kote Ufaransa, huku waandamanaji wakiweka vizuizi kwa kutumia mapipa ya taka, mabango na hivyo kuzuia barabara na kuvuruga huduma muhimu kama usafiri na shule. Waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa anayeondoka Bruno Retailleau amesema maandamano ya vurugu hayatovumiliwa na kutangaza kwamba watu karibu 250 wamekamatwa. Waandamanaji wanapinga vikali uamuzi wa Macron wa kumteua mshirika wake wa karibu kuwa waziri mkuu, wakilalamika kwamba wanahitaji mabadiliko. Macron alimteua Lecornu jana jioni, siku moja baada ya mtangulizi wake Francois Bayrou kupoteza kura ya imani bungeni kufuatia jaribio lake la kutaka kupitisha bajeti iliyopingwa vikali na wabunge na ambayo ilijikita zaidi katika kubana matumizi hadi dola bilioni 52 ili kupunguza deni la Ufaransa. Lecornu anayekuwa waziri mkuu wa saba tangu Macron aingie madarakani mwaka 2017 na watatu ndani ya muda wa mwaka mmoja pekee, amesema atalihutubia taifa katika siku zijazo ili kuelezea sera zake, akiahidi kwamba zitakuwa na utofauti mkubwa na zile zilizopita.
Il faut qu'on arrive à mettre fin au fond à ce décalage, décalage entre politique, décalage entre ce qu'attendent citoyennes et concitoyens pour leur vie quotidienne.
Kimsingi tunapaswa kukomesha hali hii ya kutozingatia uhalisia, hasa huu wa utofauti kati ya hali ya kisiasa na kile ambacho raia wenzetu wanachokitarajia katika maisha yao ya kila siku, uhalisia wa hali ya kiuchumi na kijamii na kwa usalama wao.
Le décalage entre politique et le décalage citoyennes et nos concitoyens pour leur vie quotidienne, pour la situation économique et sociale, leur sécurité, bref, ce pourquoi évidemment nous sommes missionnés.
Kwa ufupi, hili ndilo jukumu kuu tulilopewa.
Maandamano haya mapya yaliyoibuka sehemu mbalimbali nchini Ufaransa yanakumbushia vuguvugu dhidi ya serikali lililofahamika zaidi kwa Kifaransa kama Gilets Jaunes, yani vizibao vya njano, ambalo liliibuka mwaka 2018 bila ya kuwa na uongozi ulio wazi, lakini lililoibua changamoto kubwa kwa Macron wakati wa muhula wake wa kwanza madarakani.
Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kusonga mbele kwenye taarifa zetu. Wakati dunia inapoadhimisha siku ya kuzuia kujiua leo, shirika la afya duniani WHO limesema zaidi ya kifo kimoja kati ya kila 100 duniani husababishwa na kujiua. Shirika hilo limetoa wito wa hatua za haraka kukabiliana na dharura ya afya ya akili hasa miongoni mwa vijana. Kauli mbiu inasema kujenga tumaini kupitia matendo na kuchukua hatua za kawaida lakini zenye nguvu zinazoweza kuokoa maisha. Tupokee mahojiano.
Kwamba watu wanatakiwa wachukue. Jambo la kwanza ni kwamba watu wawe na kawaida ya kuzungumza yale ambao wanayapitia. Mtu anapopitia katika changamoto, anapata uchungu kupita kiasi, au anapata huzuni kupita kiasi, au anapata hali ya kutaka labda kuchanganyikiwa, pengine kwa sababu amezidiwa, basi tunawatia moyo watu kwamba wazungumze. Lakini kwa upande wa pili, sisi kama wanajamii kuwa na tabia ya kusikiliza bila kumhukumu mtu, kwa sababu uzoefu kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine ni tofauti. Lakini jambo la tatu ni kutatua changamoto, kwa sababu watu wanapita kwenye changamoto nyingi na hawazungumzi kwa sababu ya hofu ya kunyanyapaliwa, hawazungumzi kwa sababu hawaoni kama kuna watu ambao wana uwezo wa kuwasikiliza, lakini pia hawazungumzi kwa sababu anahisi pengine hawezi kupata ule msaada ambao unafaa.
Na viashiria hatarishi je, ni vipi?
Kwanza pale mtu ambapo anaongelea sana masuala ya kufa, kama mtu anasema bana, mimi naona bora nife, au mwingine anasema natamani nilale alafu nisiamke. Hii ni lugha za ishara. Lakini kingine, kama mtu atakuwa anagawa baadhi ya vitu vyake, au anakuwa na tabia za kujitenga, au amejaribu tabia mpya, kwa mfano kama anakosa hamu ya kula au anakosa usingizi. Lakini wengine anaweza akawa anakusanya baadhi ya vitendea kazi, kwa mfano anaweza akawa anakusanya dawa au anaweka kamba au vitu vyovyote ambavyo vinaweza kumsaidia kutekeleza hii azma. Kwa hiyo kama jamii na watu ambao wanatuzunguka, ni kwamba tukishaona mtu amekuwa na tabia isiyo ya kawaida na pameanza kuzungumzwa, anaanza kuzungumza hivi vitu, basi ni muhimu kuwa karibu naye na kujaribu kuondosha vile vitu ambavyo vinaweza kumsaidia yeye akatekeleza hiyo azma yake.
Katika uchunguzi wenu nyinyi kama wataalamu, watu wanatumia njia gani hasa, kwa mfano hapo nchini Tanzania, kujitoa uhai?
Kwa Tanzania zipo njia mbalimbali ya kujitumia. Watu wanatumia kwa njia hii ya kujinyonga kwa kutumia kamba au nguo, mikanda, lakini kuna njia inayotumika ya mtu kunywa sumu na kunywa dawa, lakini kujiangusha ghorofani kwenye majengo marefu ni vitu ambavyo pia tumevishuhudia.
Ipo mikakati gani ya kulisaidia kundi la vijana linaloathirika zaidi?
Ni kweli takwimu zinaonyesha vijana baina ya miaka 15 mpaka miaka 29 ndio kundi ambalo linaathirika zaidi, lakini juhudi mbalimbali kutoka kwenye taasisi binafsi, mashirika yasiyokuwa ya serikali, kwenye maeneo ya mashuleni yanawahusisha sana vijana. Kwa hiyo vijana sasa hivi wanahusishwa sana kwenye hizi kampeni.
Na unapojikuta katika hali hii unafanya nini sasa?
Mweleze mtu wako wa karibu. Tena unapojieleza, yani unapomwambia mtu kwamba nina uchungu mkali au ninapata mawazo ya kutaka kujiua, ukitumia lugha hii ni rahisi mtu kuelewa kuliko kusema kwamba najisikia vibaya baya. Mtu atakwambia nenda kapumzike, lakini ukimwambia mtu kwamba ninapata uchungu mkali au ninapata hisia kali za kutaka kujiua, hii ni njia nzuri zaidi ya mtu kuweza kusaidia. Lakini kingine, hata sisi ambao tunamwona mwenzetu anapitia kwenye changamoto ambayo sio nzuri, ni vizuri pia kumuuliza moja kwa moja, unapata mawazo ya kutaka kujiua? Mara nyingi watu ambao wana mawazo ya namna hii huwa hawawezi kusema hapana, kwa sababu yale mawazo kwake yeye ni halisi, they are real, kwa hiyo hawezi kuyakataa.
Ndiyo swala ambalo namna hiyo tunazidi kulifuatilia, na mengi tu yanajitokeza. Watu wanataka kujiua, watu wanafikiria wako na mawazo ambayo yanapelekea wao kutaka kujiua, kujitoa uhai, kunywa sumu, kujinyonga. Ni masuala ambayo nafuatilia. Umoja wa Mataifa umetahadharisha juu ya tatizo la watu kunenepa kupindukia ambalo limeongezeka maradufu miongoni mwa watoto na vijana. Shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema matumizi ya vyakula vinavyotengenezwa viwandani na matangazo ya vyakula visivyo faa kiafya yamelifanya tatizo hilo kuongezeka mno. Silvanos Karemera na taarifa hiyo.
Hadi vijana wa miaka 19 na kwa sasa limepita hata tatizo la utapiamlo. Ripoti ya UNICEF imefafanua kwamba kama ambavyo ilitarajiwa awali kwamba hadi mwisho wa mwaka huu 2025 mtu mmoja katika kundi hilo la watu atakuwa na tatizo la kunenepa kupita kiasi. Mkuu wa shirika la UNICEF Catherine Russell Amesema kwamba maana ya neno utapiamlo sasa linabadilika kutokana na tatizo hilo. Leo tunapozungumzia utapiamlo hatumaanishi ukosefu wa lishe bora wala kukonda kupita kiasi, mwisho wa kumnukuu. Katika ripoti yenye kutia wasiwasi kutoka shirika la UNICEF, vyakula vya viwandani vinaendelea kuchukua nafasi ya matumizi ya matunda, mboga na protini katika kipindi ambacho mtoto anahitaji aina hii ya vyakula katika makuzi yake. Shirika hilo linasema kwamba jambo la kutisha ni kwamba kwa hali hii mtu mmoja kati ya watu 10 walioko kwenye kundi hilo la umri wa miaka 5 hadi 19 anakabiliwa na magonjwa sugu yanayosababishwa na urahisi wa kupata vyakula hivi vya viwandani. Kwa upande mwingine, UNICEF imesema kwamba juhudi za kupambana na njaa kote duniani hadi sasa zimezaa matunda, kwa sababu tatizo la kupoteza uzito limepungua kutoka asilimia 13 hadi asilimia 10 kati ya mwaka 2000 na mwaka 2022. Huu ni utafiti uliofanywa katika nchi 190 zikiwemo zile zilizoendelea na zinazoendelea, kiasi kwamba idadi ya waathirika ilizidi mara mbili kutoka watu 194 mwaka 2000 hadi watu 391 mwaka 2022. Katika hali ambayo haikutegemewa, kiasi cha watu wenye tatizo la unene wa kupindukia kwa mara ya kwanza limepanda kwa asilimia 9.4. Kulingana na makadirio ya ripoti ya UNICEF, watu milioni 188 wakiwemo watoto na vijana kote ulimwenguni wana tatizo la uzito wa kupindukia. Shirika la UNICEF limesema kwamba matatizo haya hayasababishwi na ukosefu wa lishe bora miongoni mwa familia maskini na tajiri, isipokuwa linasababishwa na mienendo isiyofuata misingi bora ya matumizi ya vyakula. Watafiti wamesema kwamba hali hii haisababishwi pia na watoto hao au familia zao, isipokuwa mazingira duni ambamo watu wanashindwa kutunza mazingira yao. Kwa kawaida, kiwango cha unene wa kupindukia kimekuwa kikiripotiwa katika nchi zilizoendelea, hasa katika nchi kama Chile ambapo asilimia 27 ya watu walioko kwenye kundi hilo la watu wa umri wa miaka 5 hadi 19 wana uzito wa kupindukia, huku Marekani ikiwa katika kiwango cha asilimia 21 cha watu wenye unene wa kupita kiasi. UNICEF imezitaka serikali za mataifa kuchukua hatua za makusudi, ikiwa ni pamoja na kuweka kanuni kali za kupunguza kiwango cha usambazaji wa vyakula hivyo pamoja na ushuru wa bidhaa zenye sukari nyingi na vyakula vingine visivyo na ubora.
Asante sana Silvanus Karemera kutokea maeneo yale ya Kigali, Rwanda. Ni taarifa ya habari ambapo msikilizaji, tunakuomba simama na kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua kituo kipi Radio Fortune Africa kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, moja kwa moja na kuelekeza kwenye studio za DW Bonn, ambapo tuyajue yanayojiri kwenye majukwaa yote ya mawasiliano. Kwako Lilian Mtono.
Elimu Mbaga Karima wa Mbezi, Dar es Salaam anasema vijana wengi wanajichukulia sheria mkononi wa kujua kwa sababu ya kimapenzi, ugumu wa maisha, msongo wa mawazo.
Ni hayo ambayo pia tumemsikia mtaalamu wetu akizungumza. Unapojiona unafikia katika hatua hiyo, basi zungumza na mwenzio.
Ni kweli, lakini hilo neno lile la kusema nasikia nataka kujiua ni gumu kulitamka, nzito mno.
Yeah. Aha. Ni zito, ni zito. Naelewa.
Tuhamia huko visiwani Zanzibar, ambako jeshi la polisi visiwani humo limeonya na kuyakamata magari na pikipiki maarufu kama bodaboda zenye plate number za wagombea wa vyama vya siasa, wakisema kwamba sheria za barabarani bado zinaendelea, zipo na zitachukua hatua kwa wale wanaofanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCP Zuberi Chembera anasema watumiaji wasifuate mkumbo wa kubandika plate number ama namba za usajili wakati huu wakidhani kwamba masuala ya usalama barabarani yamewekwa pembeni wakati huu wa kampeni.
Haya, yameenda likizo. Ehe, maoni.
Maoni ya wasikilizaji ni mengi. Mwingine anasema ni muhimu sana, anaitwa Abu Yusuf, anasema ni muhimu sana jeshi la polisi kusimamia sheria bila upendeleo. Magari na bodaboda zenye namba usajili ya kisiasa zinaweza kuchochea vurugu na hisia kali, hususan visiwani Zanzibar. Asha anasema sheria za usalama barabarani hazipaswi kupuuzwa kwa sababu ya siasa.
Mm.
Kibao cha gari cha utambulisho rasmi si suala la kampeni. Maanake kama mnanichagua mimi inabidi mweke Najet na sehemu yangu hapo.
Mm.
Lilian, naelewa mambo hayo eh?
Kama nakuona vile.
We, mambo ni moto.
Eh?
Tusome ujumbe wa msikilizaji.
Nashukuru Najat, na basi wacha tugeukie kwenye mitandao yetu na sisi tuone nani katuandikia nini. Nikiangalia kwenye chaneli yetu ya YouTube Deutsche Welle na wapata vizuri nikiwa Uganda, anasema Bigirwa William.
Na Kasereka Kihumba anauliza vita duniani vitaisha lini? Na Nehemia Nzoisaba kutokea Bujumbura, Burundi anasema ni kweli duniani tunapitia dhiki kubwa, ila kujitoa uhai sio suluhisho. Mwenyezi Mungu atujalie ujasiri wa kukabiliana na changamoto zinazotukabili. Amina.
Amina. Ukurasa wetu wa Instagram, Jabeth Kiminya kutoka Tabora, Tanzania anasema haki ya maandamano inanyimwa hadi nchi za Ulaya, viongozi waache kubana uhuru wa kujieleza. Levis Kalista Ndege wa Kilima Pofu, Tanzania anasema hongera waziri mkuu wa Ufaransa Sebastien Lecornu kwa kuchaguliwa kwa kiongozi wa serikali. Hili neno nikilitaja nitamkumbuka Bakri. Lilian, ninaomba uendelee
Naona hilo jina limekutoa kwenye line kabisa. Baraka Ramadhani akiwa Kigoma, Tanzania anasema sisi vijana ndio tunateswa na mapenzi, na ukichunguza vifo vingi vya watu wanaojinyonga ni kwa sababu ya mapenzi.
kabisa.
Haya, Saitoti Koduni kutokea Dar es Salaam anauliza vita vya Israel na Hamas vitaisha lini?
Haya, ukurasa wetu wa Facebook ambao pia matangazo haya yako moja kwa moja mubashara. Anaitwa Richard Bahati wa Dar es Salaam anasema Poland, kuweni makini musije mkajikuta katika vita hii kubwa sana. Wilson Nyagusa akiwa Ruyasero anasema Kenya inasema kunenepa kupita kiasi ni ugonjwa ambao unastahili kukabiliwa na lishe bora na kufanya mazoezi tu. Shukrani Lilian.
Haya, tunaambiwa Najet kwamba muda wetu umeisha, na ninakushukuru sana msikilizaji na mfuatiliaji wetu kwa kuwa nasi jioni hii hadi kesho saa 12 kamili za asubuhi. Naitwa Lilian Mtono, kwa heri.
Asante sana Lilian hapo kwa kutuelekeza vizuri, na muda huu basi hata mimi kabla sijaondoka studioni na kuletea Kiziba Mkonga. Kwenye Kiziba Mkonga cha sasa, acha kuwekeza na kupoteza muda kwa marafiki wanaokupenda kwa sababu ulivyo navyo, halafu ukawasahau marafiki wanaokupenda kwa uhalisia, marafiki ambao walikuwa na wewe kabla hujawa ulivyo leo. Sio kila aliye karibu yako ni rafiki yako. Kiziba Mkonga cha sasa, acha kuwekeza na kupoteza muda kwa marafiki wanaokupenda kwa sababu ya ulivyo, halafu ukawasahau marafiki wanaokupenda kwa uhalisia, marafiki ambao walikuwa na wewe kabla ya hujawa ulivyo leo. Sio kila aliye karibu nawe ni rafiki yako. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.